Maswali yamekuwa ni mengi kwamba kwa nini kijana hachezi, kwa sababu alikuwa na kiwango bora kabisa alipokuwepo kocha aliyepita. Na kijana gani huyu hapa ambaye ninakuletea kwa siku ya leo? Wewe unatakiwa tu ukae karibu na simu yako, ukae karibu na TV yako kwa ajili ya kuangalia yale yaliyojiri ya kimichezo zaidi. Kwa majina yangu mimi naitwa Nashon_TZ. Katika mitandao ya kijamii unaweza kunipata kama Nashon_TZ, Instagram, Facebook, X. Napatikana kwa majina hayo hayo Nashon_TZ. Natokea hapa Nashon TV na niko hapa kukuletea habari kubwa kabisa za kimichezo na especially kutoka kwenye klabu ya Simba. Klabu ya Simba bwana, ina mambo mengi ambayo tunajua kwamba sasa hivi iko kwenye process ya kujenga timu, na kwenye kujenga timu wametumia vijana, wamefanya usajili ambao umekosti takriban bilioni 7, na tunaona kwenye bajeti ya msimu uliopita ilikuwa ni bajeti bilioni 25. Kwenye bilioni 25 pia Simba amekula hasara ya bilioni 3. Na hii imekuja baada ya kufanya usajili mwingi mwingi na kuvunja mikataba ya wachezaji wengine. Lakini tunaona sasa wamekuja wanahitaji kujenga timu na mpaka sasa hivi wameweka bajeti ya bilioni 28 na point huko ili waweze kujenga timu iliyo bora kwa ajili ya kuleta ushindani, kwa sababu wameonekana mpinzani wao Yanga kuwa kwenye peak bora na kwenye peak nzuri ambayo hata wenyewe hawaamini kwamba misimu mitatu mfululizo hawana kombe lolote ambalo ni la kueleweka. Na mbaya zaidi wameangukia kwenye kombe la shirikisho ambalo wametolewa na Azam, na ndio maana wameamua kuingia sokoni na kutafuta wachezaji ambao hawana majina lakini wana quality ya kujenga timu. Na hii sasa inakuja na maswali mengi kwa mashabiki wa mchezaji Ladack Chasambi. Ladack Chasambi bana hachezi, ingawa alipatiwa nafasi kwenye mechi ya kirafiki ile na dhidi ya Al Hilal Omdurman ile ya Sudani. Ndo alipewa nafasi na akatoa assist ya goli ambalo alifunga Leonel Ateba. Bana watu wanazungumza kwamba Chasambi yuko wapi? Chasambi bana tulifanya naye mahojiano jana na amethibitisha kwamba yeye yupo, hana shida yoyote. Labda watu walikuwa wanadhania kwamba ana majeraha, ana nini, lakini bado Chasambi hana majeraha, hana chochote, lakini nafasi tu kwa kocha ndo hapati. Kwa hiyo inatakiwa mtazamaji wetu uelewe kwamba Chasambi hana majeraha na yeye mwenyewe amethibitisha hilo kwamba hana majeraha yoyote, lakini nafasi tu haijakaa sawa upande wake, kwa sababu tunaelewa kila kocha huwa na mipango yake. Ni kama ilivyoana kwa Kibu Denis. Kwa Kibu Denis alikuwa hana namba kwa Fadlu Davids kipindi anakuja, lakini kadri siku zinavyoenda ndo alipatiwa chance. Na mara nyingi makocha huwa wanaangalia kwamba mtu ana performance gani kwenye mazoezi na ndo wanamtumia huyo. Kwa hiyo kwa klabu ya Simba bado wachezaji ni wengi, kwa sababu namba anayocheza Ladack Chasambi ndo namba hiyo anacheza kina Edwin Balua, ndo namba hiyo anacheza kina Mutale. Kwa hiyo bado competition ni kubwa, na kina Karabaka wanacheza huko huko, ndo competition bado ni kubwa, na ndo maana Chasambi amewaomba mashabiki zake kwamba tuwe na subira, kwa sababu kuna muda utafika tu atacheza, kwa sababu haya mambo yanaenda na muda husika. Kwa hiyo shabiki wa Simba, shabiki wa Chasambi, usisikitike kwamba kwa nini Chasambi haonekani uwanjani. Amethibitisha mwenyewe kwamba yuko fiti na akipatiwa nafasi ataonyesha kwamba ni kwa nini kapatiwa hiyo nafasi. Ni wewe ni kusihi tu, kama bado hujasubscribe, huja like, huja comment, fanya hivyo na turn on notification hapo, alama ya kengele, upate taarifa zote mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Majina yangu ni yale yale Nashon_TZ, napatikana Facebook, Instagram, pia Twitter napatikana kwa majina hayo hayo hapo. Sasa hivi ni X, napatikana kwa majina hayo hayo Nashon_TZ. Nikutakie tu wakati mwema.